Au tuseme mataifa ambayo wanazungumza Kiswahili. Sidhani kama kuna mtu leo anasema Mbosso anatakiwa kutuprove kwamba yeye ni mkali. Nani? Bongo hapa. Na ndio maana hata Mbosso akifanya collab na mtu, huwa tunaenda kuangalia Mbosso kamgaragazaje msanii. So maana yake ni msanii ambaye amesha prove kwenye swala la uandishi mashairi ambayo yanakamata loko Bongo na Afrika Mashariki. Kwa uandishi wa Mbosso alivyo mkali hivi, vuta picha mashairi yake yangekuwa anateka soko la kimataifa. Kuna mtu angemsumbua Mbosso? Leo hii wakitajwa wasanii bora Afrika, Mbosso atatajwa? Hawezi kutajwa. Kwa nini sisi tuna mention Tanzania kama mwandishi bora na nje hawezi kutajwa? Kwa sababu yeye ame maintain local, soko la kimataifa bado. Kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, video ya Ozalima haijaendana na maudhui ya audio. Mbosso tunamfahamu kama storyteller mzuri sana. Yaani ni mtu ambaye anaweza kazungumzia story kwenye wimbo. Mfano mzuri, Darasa la Saba. Mbosso ameizungumzia Darasa la Saba, wimbo unaisha, mashabiki wanamdai part 2 ya Darasa la Saba. Wanamwambia Mbosso, hii story hatujaimalizia, rudi tena tuambie huyu Maria alipatikana. Mbona Maria kama umetukanganya mwishoni, tunataka tuione story inaendeleaje, kwa sababu yeye ni storyteller. Sasa kwenye wimbo wa Ozalima, clip ya kwanza kabisa aliiposti kwa ajili ya teaser ya kuambia kwamba ngoma inakuja ya Ozalima. Ile clip ilikuwa inazungumzia story ya video itakavyokuwa. Kwangu mimi nilijua ni kwamba kwenye video kubwa Mbosso atakuja kutusimulia yule dada aliyokuwa anacheza pale, ambaye alimshangaa kama alimpenda kimapenzi. Ikawaje? Alirudi baada ya kufika nyumbani akampeleka msichana wake, alimrudia yule msichana au walikutana naye sehemu nyingine, then wakadeti. Alivyodeti akampenda msichana wa kwenye gym, na ndio maana anasema nitafuga umbwa wa meno makali kwa ajili ya kumlinda mpenzi wako. Nitaajiri makomando kama kina Van Damme, kina Rambo, kina Schwarzenegger kwa ajili ya kukulinda. Kwa maana nikajua pale ile ni story sasa anamsimulia yule msichana mpya aliyompata amempenda sana. Kwa mtazamo wangu, ile clip ya kwanza ndio ilikuwa story ya video. Ila hii ya pili ni story ambayo video haiendani na story ya wimbo. Mara onekana wako hapa, mara kwenye gari, mara beach, mara nini. Ni vionjo vionjo, viklipo clip, sio story tena kama alivyo imagine mwanzoni kwamba itakuwa story ya hivi. Why? Na wakati ile ndio ingeleta uhalisia. Ameshuti tu kwa sababu anatakiwa kushuti video, ila hajashuti kwa sababu ya story. Unajua kinachouza kwenye nyimbo mara nyingi ni story ya video pia. Hii ni nzuri kuisikiliza kuliko kuitazama video. Video hutaelewa chochote, bali isikilize tu, unavuta picha mwenyewe tu kichwani kwako. Umeelewa? So story yake kwenye wimbo inavutia, ila video yake story yake haivutii kwenye video.